Na katika habari zingine ni kwamba kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu yani TB miongoni mwa makahaba, wafungwa na wapenzi wa jinsia moja kimeelezwa kuongezeka katika eneo la Afrika Mashariki na ile ya Kati, huku kuongezeka kwa wagonjwa katika makundi maarufu kama idadi ya watu muhimu kukielezwa kuhusishwa na unyanyapaa kutokana na kutoka kwa maafisa wa polisi na ukosefu wa sera katika nchi mbalimbali. Hili lilijitokeza wakati wa warsha iliyoandaliwa na Tume ya Haki za Kibinadamu. Frank Macharia anatupasha zaidi.
Ni kongamano la kuhamasisha umma kutokana na maambukizo ya ugonjwa wa ukimwi na kifua kikuu. Wadau sasa wakitaka mafunzo zaidi kwa ajili ya kulinda na kukuza haki za wale walio katika makundi yanayoishi na virusi vya HIV na TB.
We are seeing very, very high levels of HIV prevalence as well as tuberculosis. We know the links between the two diseases. And particularly it is because people are afraid of accessing health services, or when they do access health services, the services are not friendly towards them, they're not tailored towards their needs, or they're discriminated against, and this deters them from accessing the necessary commodities that would prevent them from spreading HIV to their sexual partners, as well as to their unborn infants.
Ikiaminika kwamba asilimia 5.9 wameambukizwa maradhi ya ugonjwa wa ukimwi humu nchini, huku walioathirika zaidi wakiwa ni wanaoishi kwenye madanguro, mwaka 2011 ikiwa ni asilimia 29.3. Mwaka 2015 idadi hiyo haikuongezeka wala kupungua, ikiaminika wengi kukosa kutembelea vituo vya matibabu baada ya kuambukizwa. Wengine walioathirika ni wanaume wenye uhusiano na wanaume wenzao, ikiwa ni asilimia 18.2. Wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga wakiwa ni asilimia 18.3, hali inayotishia kuongezeka baada ya kubainika kwamba wengi hutumia shindano hiyo kwa zaidi ya mtu mmoja.
What we are seeing is that in the areas where there are laws discriminating against these populations and identities, we have a much higher HIV prevalence. And unless we address the stigma and discrimination that goes with this, we will not be able to get HIV under control in the general population across the region.
Kwa mujibu wa naibu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Kibinadamu George Morara, alibainisha kuwa kiwango cha maambukizo ya HIV kati ya idadi muhimu ilikuwa zaidi kwa mara tatu kwenye asilimia 5.9 ya maambukizo hayo kote nchini.
Actually, I attribute the high prevalence rates among key populations to a number of issues. One of them is the issue of stigma. Again, if you look at that report that was released by the Ministry of Health, looking at the progress that Kenya had made in 2016, we have what we call a very high stigma index. In this country, the stigma index for key populations still stands at 45%, and that's on a 100% point.
Frank Macharia, Jamvi la MBCI.